Ukitenda dhambi, dawa ya dhambi ni kutubu. Kuna Wakristo wakitenda dhambi wanakimbia, wanatoroka na kanisani hawaji, halafu wanaificha dhambi, halafu wanaitetea dhambi. Hata kama ulimuona ukamwambia nilikuona, anaruka, ulikuwa wapi wewe wakati unaniona? Kumbe mnafuatana fuatana. Na mtu aliyetenda dhambi utamjua ni mlalamishi sana, ni mlalamishi, ni mkali, huwezi kumfundisha, ukimwonya anakwazika. Sikiliza, hiyo roho ni roho ya kifo. Hiyo ni roho ya nini? Ikatae. Ukishafikia tabia ya namna hiyo, ujue tayari unajitenga na Mungu, lakini chanzo ni dhambi unayoitetea na ambayo imesimama kati yako wewe na Mungu. Mungu hawezi kukusikia utakapokuwa kwenye shida ukalia. Na mara nyingi mtu aliyewahi kumjua Mungu akaokoka, akianguka kwenye dhambi, hata kuomba hawezi, hata kuomba hawezi. Hata kija kanisani, aliyetenda dhambi utamuona, utamfahamu. Aliyelemewa na dhambi unamjua. Watu wanachangamka hapa, wanacheza kwa furaha, yeye hawezi kufunguka kwa sababu ndani anahukumiwa, anahukumiwa. Shetani anamwambia, una aibu na wewe unaweza ukacheza mbele za Bwana? Huwezi. Na siku nyingine shetani anamwambia, mbona unajidanganya? Unaenda kanisani kufanya nini? Halafu utathubutu kumwambia mchungaji nimetenda dhambi? Utathubutu? Utathubutu kumwambia rafiki yako nimetenda dhambi? Huo ni uongo wa shetani. Njoo uniambie, mwambie ndugu yako yeyote, sisi tutasimama na wewe kukusaidia utoke kwenye dhambi, kwa sababu dhambi zinasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu mojawapo inayomfanya mtu aweze kushindwa kumngojea Bwana. Dhambi ukitenda inafanya nini? Inakufunga.